Msimu ulikuwa ni mgumu na mzuri pia, kwa sababu unachagizwa na vitu vingi, kwamba ukiangalia baadhi ya timu kubwa na hata zile ambazo zina uwezo wa chini zilikuwa zina uwezo wa kumanage kila kitu kwa wakati, kwa sababu miaka mitatu nyuma iliyopita una timu nyingi zilikuwa zinashindwa sana kulipa sana swala la mshahara au kufika kwenye kituo kwa wakati, lakini kwa msimu uliopita kwa kweli hicho kitu naweza kusema kilikuwa hakipo kabisa, kwa sababu timu nyingi zilifika kwa wakati katika vituo, lakini pia hata zile kelele za baadhi ya wachezaji katika vilabu kwamba wanaondoka katika sehemu wakiwa wanadai mishahara, hilo pia sikuweza kulisikia. Lakini kiuchezaji ulikuwa ni msimu mgumu na mzuri sana, kwa sababu mpaka kufikia mechi kama mbili tatu kuelekea kumaliza kwa ligi ilikuwa ijulikani katika nafasi hizi za chini nani anacheza playoff, nani anakwenda kushuka daraja moja kwa moja. Zamani ilikuwa ni kitu kama ni story, unazoea tu Simba Yanga ndio wana uwezo huo, lakini sasa hivi klabu kama Namungo, Geita, labda Kagera Sugar wana uwezo wa kusajili mchezaji yoyote kutoka mahala popote pale. Kwa hiyo udhamini wa Azam pia naweza kusema ndio chachu ya kuonyesha kwamba ligi yetu inaelekea wapi na ubora wa ligi ukoje kwa sasa. Msimu unaokuja unakuwa bora kulingana na msimu uliokwisha kupita, kwa sababu ukiangalia ile dhana kwamba watazamaji wanapokuwa wanatizama mechi aidha Namungo na Yanga kwamba moja kwa moja wanakuwa na matokeo yao mfukoni, hiyo dhana inakwenda kuisha kwamba Yanga lazima ashinde akikutana na Namungo au Yanga lazima mfunge Geita anapokutana na Geita. Hiyo dhana inakwenda kuisha kwa sababu ya ushindani uliopo. Lakini taswira inaonipa kwamba katika kipindi hiki cha msimu unaokuja sajili kubwa zinazofanywa na baadhi ya vilabu, lakini inanipa taswira kubwa zaidi kwamba msimu unaokuja utakuwa ni bora na mgumu kuliko uliokwisha kupita kwa sababu ya sajili zinavyofanyika. Ukiangalia sasa hivi naweza kusemea napenda kusemea mfano timu yangu Namungo, kwa sababu hata sajili ya mwaka jana msimu uliopita na msimu huu ni vitu viwili tofauti. Yaani kila siku ubora unazidi kuongezeka kwa sababu ya ugumu wa ligi unavyoelekea kuwa mkubwa. Kwa hiyo nikitazama pia vilabu kama Yanga, Simba zinavyosajili inanipa ugumu kwamba na mimi napaswa kama mchezaji napaswa kujiandaa kiasi gani ili kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika msimu ujao. Mechi ambayo naweza kuikumbuka katika msimu uliopita na pengine naweza kusema kwamba inapelekea mpaka mimi Masawe kuendelea kuwepo katika piki ni mechi ya Namungo na Simba ambayo tulicheza katika uwanja wa Ilulu Lindi. Ni mechi ilikuwa rafiki kwangu kwa sababu ni jambo ambalo nilitamani kwa muda mrefu kuweza kufanya, lakini pia kwa neema ya Mungu niliweza kulitimiza. Nilianza kufunga katika upande wa timu yangu, lakini pia kitu ambacho nafurahi sana katika maisha yangu ya mpira ninapokutana na timu kama Simba na Yanga kwamba funga goli lakini liwe lina faida katika klabu yako au katika timu yako. So unafunga goli lakini mwisho wa siku mmefungwa 3-1, wewe umefunga, inakuwa haina raha fulani. Lakini kwa mimi naikumbuka mechi hiyo na inanipa faraja kwamba mechi iliisha kwa sare na mmoja wapo ambaye aliyefunga ni alikuwa Masawe. Kwa hiyo ni mechi yangu bora kabisa katika msimu uliopita. Ilikuwa ni mechi ya Tanzania Prison na Namungo, ilikuwa uwanja wa Ilulu, kwa sababu ile mechi ilikuwa na taswira mbili. Taswira mbili kwa maana watu wengi walitupa 100% kwamba mechi hii Namungo anashinda bila wasiwasi, kulingana na msimamo wa ligi jinsi ulivyo, wana performance yetu sisi Namungo ilivyokuwa juu, na ukiangalia pia msimamo wa Tanzania Prison ulivyo. Lakini pia hata sisi wachezaji tulikuwa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunalipa kisasi, kwa sababu sisi tuliweka kama mechi ya kisasi. Ni mechi ambayo mechi ya kwanza kama nakumbuka ilikuwa tulifungwa 3-1 katika uwanja wa Sumbawanga. Mechi iligeuka. Mechi iligeuka ikapelekea kwamba sisi Namungo ndo tukawa tunahangaika katika kusawazisha, yani kutafuta sare katika mechi ile. Watu wengi walidhani kwamba tumeongea na Tanzania Prison kwamba kuweza kumsaidia ili aweze kujinasua katika nafasi aliyokuwa nayo, lakini picha haikuwa hivyo. Sisi wachezaji kama wachezaji tulikuwa tunaitaka mechi kwa 100%, lakini kama ndio hivyo unavyojua kwamba binadamu anapanga na Mungu naye anapanga. Kwa hiyo mechi sitaisahau katika msimu uliopita mechi hiyo.
Mimi katika uwanja ambao kwangu una bahati kubwa napokanyaga mara nyingi au mara chache kutoka na maumivu ni uwanja wa Kaitaba, uwanja wa Kagera Sugar. Yaani sikumbuki kwamba mara ya mwisho kwenda kucheza katika uwanja huo, sikumbuki ni lini tulifungwa. Kwa hiyo unapoenda kukanyaga katika uwanja huo mara nyingi tunapata matokeo. Kwa hiyo ni uwanja naweza kusema ni uwanja wenye baraka kwangu. Kila timu ambayo nayo kucheza katika uwanja huo mara nyingi tunatoka na matokeo ya ushindi. Na naweza nikautaja, lakini kwa sababu na timu imesha kushuka daraja, uwanja wa Musoma ni uwanja ambao kwangu tangu nimeenda kucheza katika uwanja huo sijaipata matokeo na timu yoyote ile. Kwa hiyo kwangu uwanja huo haukuwa rafiki kabisa. Kwa hiyo uwanja wa Musoma unaitwa Karume, uwanja wa Karume Musoma. Kwa hiyo uwanja kwangu ulikuwa sio rafiki kabisa. Mimi Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji ambaye si tu kwa sababu ipo Simba, hata kabla ya kuwepo Simba ni mchezaji ambaye ananipa changamoto kubwa sana, na especially ninapokuwa nacheza katika nafasi ya pembeni. Ni mchezaji ambaye nashindwa hata nimzungumziaje, lakini ni mchezaji ambaye amenipa wakati mgumu sana, kwamba ni mtu ambaye hakubali kushindwa, ni mshindani. Kama alivyo yeye mshindani, pia mimi ni mshindani. Kwa hiyo inafika kipindi napokutana naye, yani lile jukumu langu la kuattack linakuwa ni gumu kuliko la kudefend. Kwa hiyo ananipa wakati mgumu sana katika kuattack. Mwisho wa siku mimi nabaki kama kuwa ndo defense. Kwa hiyo yeye ndo mara nyingi nakuwa na mkaba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amenipa wakati mgumu sana kwa kipindi kingi ambacho nimehudumu katika mpira. Mimi nilianza mpira nikiwa shule ya msingi. Nikiwa shule ya msingi. Watu wengi wanaweza kujiuliza kwa nini Masawe anacheza mpira? Mimi katika familia yangu naweza kusema tuko wawili ambaye tupo katika karia hii ya mpira. Kuna kakaangu, yeye ni mwalimu Emmanuel Masawe, lakini mwingine anayehudumu katika mpira ni mimi. Lakini baba yetu, si baba zetu wadogo, si wapi, hatukuwahi kuwaona kama wapo katika mpira. Kwa hiyo mimi nilianza kupenda mpira nikiwa mdogo sana, mdogo sana. Kwa hiyo nikaanza timu yangu moja ya mtaani inaitwa Fanta FC. Ni timu ambayo miongoni mwa watu walioianzisha ikiwepo mimi Masawe pamoja na mwingine ambaye tuko naye bado kwenye mpira ni Paulo John Nonga. Hiyo ni timu ambayo ya mtaani ambayo tulianzisha kama vijana, lakini ilitutambulisha kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Shinyanga, ikapelekea sisi kuchaguliwa katika timu ya mkoa wa Shinyanga alimaarufu kama Igembe Nsabo. Ile timu ilikuwa inashirikisha baadhi, ile timu ilikuwa inaita baadhi ya watu, lakini katika timu yetu ya Fanta tulikuwa tunatoa watu wengi sana kwa sababu ni timu yetu ilikuwa ina vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo Fanta ndio iliyonitambulisha mimi katika mpira. Kwa baada ya kutoka Fanta nikaenda timu ya mkoa wa Shinyanga, nikacheza mashindano yale. Baadaye nikarudi nikaja nikachaguliwa timu ya taifa ya vijana ya Serengeti Boys. Nakumbuka nikiwa nipo kidato cha pili mwaka kama 2000 na ngapi, 2005, 2006, kitu kama hicho. Nikiwa mdogo sana. Nakumbuka kipindi hicho kocha alikuwa marehemu Sylvester Mashi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Shinyanga tulitoka wachezaji wawili. Alafu mkoa wa Mwanza alitoka Ngasa, kanda ya Ziwa tulitoka wachezaji wanne nakumbuka. Kwa hiyo tukajoin katika timu ya taifa ya vijana miaka 17. Bahati nzuri mimi sikuwa mmoja wapo wale ambao walioenda katika mashindano kwa sababu nilipata majeraha. Kwa hiyo nilibaki pale kambini hostel za Karume mpaka wenzangu walipoenda kushiriki mashindano, tukashindwa kuqualify kwa sababu ya umri wa Nurdin Bakari ukawa tatizo. Kwa hiyo timu ikafungiwa. Basi safari yangu ikaishia hapo, nikarudi Shinyanga nikaendelea na masomo. Mwaka uliofuata nikachaguliwa timu ya vijana pia miaka 20 Ngorongoro, kitu kama hicho ilikuwa inaitwa. Kwa hiyo nikacheza. Basi ndo safari yangu ya mpira ikaanzia hapo. Nikarudi Shinyanga nikamaliza masomo yangu, nikaanza kucheza mpira tena kama wa kawaida tu wa mchangani, nikacheza, nikachaguliwa tena timu ya mkoa, nikaenda mashindano yakafanyika Mwanza, ijumuisha mikoa kama minne ikiwepo Shinyanga. Nakumbuka mechi ya kwanza tunakwenda kushiriki pale Mwanza, tumecheza na Mwanza Heroes ambayo ilikuwa ina wachezaji wakubwa kuwepo wakina Tegeto, wakina Ngasa, wakina Kigima Kasi. Ni mechi yangu bora ambayo sitakuja kuisahau katika maisha yangu. Ndio iliyomtambulisha Masawe ni nani katika mpira. Kwa sababu nakumbuka Katika timu yetu ya mkoa, mchezaji ambaye alikuwa ni mkubwa alikuwa ni Karume Songolo, ndio alikuwa anaenda anamaliza mpira, ndio tulikuwa tunamtegemea, ni kaka yetu sisi wadogo. Nakumbuka alifunga magoli mawili, yote niliassist mimi, na katika mechi ile nilibahatika kuwa man of the match. Kipindi hicho ukiwa man of the match unapewa kitu 60,000. Nakumbuka alikuwa TBL alikuwa anatoa vile. Kwa hiyo ndio mechi ambayo imenitambulisha naweza kusema, kwa sababu mashindano yale kulikuwa kuna klabu ya Toto Afrika ilikuwa inashiriki ligi kuu pale mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ikamuona Masawe ni nani. Kwa hiyo baada ya mashindano yale nikasainishwa Toto Afrika. Ndio safari yangu ya ligi kuu ikaanzia pale. Kwa hiyo mpaka hapa nilipofika nimepita baadhi ya vilabu vingi vingi kwa sababu ni mshindani. Kwa hiyo mpaka nimefika Namungo, namshukuru Mungu kwa kweli. 2011, 2010, 2010, 2011 nikiwa Toto Afrika, ulikuwa msimu wangu wa pili. Ni msimu ambao pia nao umenitambulisha kwa sababu nilipata tuzo ya MVP wa ligi kuu ya Tanzania. Ni kitu ambacho sidhani kama kitakuja kinitokee tena kwenye maisha yangu, kwa sababu kuwa mchezaji bora katika timu kama ile Toto Afrika ni kitu ambacho ni ngumu mtu kumweleza akakuamini. Lakini namshukuru Mungu kwamba nilicheza mechi kipindi kile, mechi zilikuwa ligi timu zilikuwa kitu kama 12, 12, kitu kama 12. Nilicheza mechi zote za msimu pasipo kufanyiwa sabu, pasipo kupigwa kadi hata ya njano hata moja. Ndio maana labda pengine hiyo kitu ndio kilinipelekea kuwa mchezaji bora wa ligi. Lakini pia nilikuwa na performance nzuri kwa sababu vilabu vingi vilihitaji huduma yangu, lakini kwa sababu nilikuwa na mkataba na Toto Afrika ilikuwa ni ngumu kuniachia. Kwa hiyo ni msimu ambao sitakuja kusahau kwenye maisha yangu. 2010, 2011 nilikuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Tanzania. Stendi namna ambavyo tulivyoianzisha ni kipindi ambacho ligi inakuwa imeisha. Kwa hiyo tunaporejea nyumbani tunakuwa hatuna mahala pa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo tulikuwa tunajumuika pamoja sisi ambao tunacheza ligi kuu na wale ambao hawachezi, tunajumuika sehemu moja. Kuna uwanja mmoja ulikuwa huko karibu na hospitali ya mkoa wa Shinyanga government, kuna shule inaitwa Buruba. Kule uwanja tulikuwa tunafanyia pale mazoezi. Kwa mazoezi yale yalikuwa mazuri, watu wengi walikuwa wanapenda kwa sababu tuko mapumziko, wanataka kutuona wachezaji wao ambao tunashiriki ligi kuu au tukiishi mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo katika kushiriki vile tukaamua ikaanzishwa ligi ya RPC. Mojawapo timu ambayo ilialikwa ni timu yetu ambayo sisi tunafanya mazoezi. Ni mchanganyiko wa wachezaji, lakini katika ule mchanganyiko wachezaji wengi walikuwa wanatoka katika stendi ya mkoa wa Shinyanga. Wachezaji wengi sana walikuwa wanatoka, ni wafanyakazi wapiga debe wa stendi ya Shinyanga pale. Kwa hiyo tulikuwa hatujaipa jina timu yetu, lakini baada ya kuona kwamba wachezaji wengi wanatoka ni wafanyakazi, ni maajenti wa stendi, tukaamua kuiita ile timu Stendi United kwa sababu wachezaji wengi ni wapiga debe wa ile timu. Kwa hiyo tukaanzisha ile timu, tukashiriki mashindano yao ya RPC, tukachukua ubingwa, ndio stendi ilipoanzia hapo. Kwa hiyo sisi muda ulipofika wa kurudi katika majukumu yetu, timu tukaiacha hivyo. Kwa hiyo huku nyuma wakaendelea wao sasa kwamba hii timu imeshakuwa kubwa, kwa hiyo inachotakiwa tushiriki mashindano rasmi sasa ya TFF. Kwa ndo stendi ilipoanzia hapo. Huwa nafurahi sana kwamba napoambiwa kwamba Mchaga na mpira wapi na wapi. Ni kweli ni kitu ambacho kinawapa maswali mengi watu wengi, kwa sababu Mchaga na mpira ni vitu viwili tofauti. Mchaga yake maduka na vitu vingine. Lakini Masawe mimi na ni muunganiko wa makabila mawili. Baba yangu mzazi ni Mchaga kabisa wa Kibosho. Anaitwa Raymond Masawe Eugen. Mama yangu ni Msukuma, Msukuma wa Shinyanga kabisa. Kwa hiyo Kichaga sikijui, sijabahatika, lakini Kisukuma nakielewa, wakiongea na wasikia, lakini mimi ni Mchaga. Kwa hiyo naomba leo wajue hivyo kwamba mimi ni Mchaga kweli.
Kwa hiyo nafarijika pia. Namba 1 Juma Kaseja, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 David Luhende, namba 4 Kevin Yondani, namba 5 Bakari Mwamnyeto, namba 6 Hamisi Harifa Nyenye, namba 7 Jacob Masawe, namba 8 Mwinyi Kazimoto, namba 9 Lusajo, namba 10 Boban, namba 11 Kichuya.